Simba, wana Simba, hii hapa ni Kibu, hii hapa ni Chama. Ndugu zangu wana Simba, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, asanteni sana wana Simba. Ndugu zangu wana Simba wa Arusha Terminal, kwanza kwa kipekee kabisa nianze kuwashukuru na kuwapongeza kwa kutukaribisha asubuhi ya leo na kuandaa mkutano huu kwa ajili ya kuzungumza na wanahabari na kuzungumza na wanasimba duniani kote. Niwashukuru viongozi wa Simba Terminal kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuandaa mkutano huu na kuwaalika wanasimba, na hatimaye sasa tunapata nafasi ya wanasimba kukaa na kuzungumza kuhusiana na Simba yetu. Lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru wale wote ambao wameacha shughuli zao na kuamua kuja kujumuika nasi hapa kwa ajili ya kusikiliza yanayohusu Simba yao. Hili ni eneo la kibiashara, ni katikati ya mji, watu wanapambana kutafuta chapaa, lakini kila mmoja akasema wacha nitenge muda kidogo kwenda kusikiliza yanayohusiana na Simba yetu. Niseme asanteni sana wana Arusha, asanteni sana wana Terminal, na hiyo ndiyo maana halisi ya Simba nguvu moja. Ndugu zangu wana Terminal na wana Simba wa Arusha kwa ujumla, kikubwa ambacho kimetuleta Arusha ni mechi yetu ya ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC, mchezo ambao utachezwa tarehe 25 majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa hapa Arusha. Lakini kuelekea katika mchezo huo tukasema haitakuwa busara kama tusiende kuyatembelea na kuzungumza na wenye Simba yao kuelekea katika mchezo husika. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba tangu nimekuwa msemaji wa timu yenu hii Simba Sports Club haijawahi kuja Arusha. Nikasema hii ni nafasi nzuri na ni nafasi adhimu ya mimi kuja hapa kuja kuzungumza na wana Arusha, tuje tujuane, tuje tuonane. Kwa hiyo nimefurahi kwa mapokezi makubwa ambayo mmeyafanya, na hii inaonyesha ni kwa namna gani bado watu wana imani, watu wana mapenzi, watu wana shauku na Simba yao. Ndugu zangu wana Arusha, mechi yetu dhidi ya KMC kwa makusudi kabisa tumeileta Arusha, tumeileta katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa sababu ya kutambua mchango, juhudi na thamani ya wana Arusha kwenye kuipigania Simba yao. Viwanja viko vingi Tanzania hii na tayari mchezo wetu ulishapangiwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwenda kambini kwetu Mbweni ni mwendo wa dakika 2 tu, lakini tukasema hatuwezi kwenda kucheza pale, pamoja na ukaribu uliopo, pamoja na kwamba mazingira yatakuwa ni rafiki kwa sababu safari ni ya dakika 2, hata kwa miguu na kwenda. Tukasema wacha tusafiri kwenda mbali, kwenda kuipeleka Simba Arusha Kuwapelekea wana Simba, kwa kuwapelekea wana Arusha Simba yao. Mara ya mwisho wana Arusha kuiona Simba yao ikicheza moja kwa moja ilikuwa ni Novemba 22 mwaka 2020. Wakati huo tukicheza na Coastal Union, tukamfanya vibaya Coast hapo, tukamfunga bao 7-0. Kutoka Novemba 2020 mpaka hii leo 2024 ni miaka minne imepita. Wana Simba hawajaiona Simba yao live, wanaishia kuiona kwenye TV. Tukasema hatutakuwa tumewatendea haki wana Arusha wale, wacha tuwapelekee Simba yao na wao waende wakaione. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imetufanya tuilete mechi hii Arusha. Na haukuwa mpango wa muda mfupi kuileta mechi hii Arusha. Mechi hii tulishapanga muda mrefu ya kwamba itakwenda kuchezwa Arusha. Kwa hiyo muda umefika na hatimaye tumewaletea wanasimba mchezo wao, tumewaletea wanasimba mechi yao, tumewaletea wanasimba Simba yao, waje waione na wenyewe wafurahie Simba yao. Lakini sababu nyingine ambayo imetufanya kuleta mchezo huu hapa Arusha ni kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo kwenye vita kubwa ya kupigania nafasi ya kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao. Mechi hizi ambazo zimesalia ni mechi za maamuzi, ni mechi muhimu, ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi ngumu kama hizi lazima uzipeleke kwa watu wagumu ambao wanaweza kufanya mambo magumu magumu na hatimaye Simba ikapata ushindi. Baada ya tathmini ya kina, watu wagumu Tanzania hii wanapatikana wapi? Tukasema wacha twende tuipeleke mechi hii kwa watu wagumu, waende wakaipeleke Simba yao ligi ya mabingwa msimu ujao. Mchezo wetu wa Jumamosi tunahitaji ushindi. Hatuna option nyingine yoyote katika mchezo huo zaidi ya ushindi, na tena ushindi mkubwa. Sisi tuna imani kubwa na wana Arusha, tunatambua mchango, juhudi na nguvu ya wana Arusha. Matawi ya wana Arusha ndiyo matawi pekee yenye umoja na mshikamano, ndio watu pekee ambao wakisema hii ni nyekundu inasimama kuwa nyekundu hiyo hiyo, hatoki mtu mwingine kwenda kusema ile ni nyeupe. Tukasema watu hawa ndio watu watakaoipeleka Simba ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Twendeni Arusha. Kwa hiyo kwa kushirikiana matawi yote ya Arusha, imani yetu inatuambia ya kwamba Simba anakwenda kupata ushindi mkubwa tarehe 25. Simba anakwenda kumfanya vibaya KMC. Simba anakwenda ligi ya mabingwa msimu ujao kupitia watu wa Arusha. Lakini sababu nyingine ambayo imetufanya kuja hapa ni ukweli usiopingika ya kwamba Simba Arusha ni kitovu chake. Mikoa yote ya Tanzania ina wanasimba, lakini wanasimba wa Arusha ni watu wa kipekee kabisa linapokuja swala la timu yao. Huu ndio mkoa ambao sisi tuna uhakika wa 100%. Nusu na robo ya wakazi wa mkoa huu ni wanasimba. Waliobaki wengine ni AFC. Kwa hiyo tumekuja nyumbani.
Na mambo yakiwa magumu, mtu huwa anakimbilia wapi? Tunaamini hapa nyumbani Arusha tutapata tunachokihitaji. Hapa nyumbani Arusha tutapata tunachokitaka. Hapa nyumbani Arusha haitotuangusha. Mnyama kwa mapenzi yake Mungu na kwa juhudi za wana Arusha, kwa kushirikiana na matawi yote, mnyama anakwenda kutakata tarehe 25. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Arusha, kuileta mechi yetu na KMC hapa sio swala la bahati mbaya. Ni majadiliano ya kina ambayo yalifanyika kuanzia ngazi zote ya bodi ya wakurugenzi mpaka management, na tukasema ili Simba iwe salama, sehemu pekee ya kutuokoa ni Arusha. Twendeni Arusha, tutasalimika. Kwa hiyo wana Arusha, lazima mtambue ya kwamba mna dhima kubwa, mna kazi kubwa kuhakikisha kwamba Simba hii inakwenda ligi ya mabingwa msimu ujao kupitia uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kila mwana Simba wa Arusha, kila mwana Simba wa Kaskazini atambue ya kwamba hii ni kazi ya pamoja ya kuipeleka Simba ligi ya mabingwa msimu ujao. Kila mtu afanye analoweza, kila mtu afanye dua anayoweza kufanya. Mnyama apate ushindi tarehe 25, mnyama aende ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo ndiyo michuano ambayo sisi tuna hadhi nayo. Na niwaambie kitu kimoja, kwa hivi sasa tuna alama takriban 35 kwenye michuano ya CAF, na alama hizo zinatufanya kuwa timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Msimu ujao tunahitaji kuongeza alama zetu kufika alama za juu zaidi, na njia nyepesi ya kuongeza alama zako ni wewe kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ndiyo michuano yenye pointi nyingi. Kwa hiyo tunapaswa kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba mnyama anarejea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, ili twende tukaongeza alama zetu, twende tukapiganie nafasi tatu za juu ambazo ndiyo malengo yetu makubwa ya kuiongoza Simba Sports Club. Tupambane tuone tunamalizaje msimu huu. Baada hapo turudi tena kwenye meza zetu tuanze kufanya maboresho makubwa kwenye timu yetu. Hakuna shaka, na huu ndio ukweli, ya kwamba timu yetu hivi sasa inahitaji mabadiliko makubwa. Timu yetu hivi sasa inahitaji maboresho makubwa. Wapo wachezaji ambao kwa namna yeyote ile hawawezi kutusaidia tena misimu ijayo. Hawa wachezaji ni lazima tuwachane nao kwa heri. Inawezekana wakawa ni wachezaji wazuri, lakini sio kwa Simba tena. Inawezekana wakawa ni wachezaji bora, lakini sio kwa Simba tena kulingana na malengo yetu. Ni lazima tuwachane nao kwa wema, na wenyewe wakaangalie maisha sehemu nyingine, na Simba Sports Club tutengeneze Simba imara, tutengeneze Simba bora, makali yetu na heshima yetu irejee. Mwakani tunapoleta mchezo mwingine hapa, unakuwa ni mchezo wa ubingwa, sio tena mchezo wa kupigania nafasi ya pili.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, Unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.